TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
Nani anaanza? Naam.
Swali nauliza, siku nilizungumza kwenye darasa kusema mtu mpaka ufike kutoa talaka kuna etape nne ambazo aidhuruna wajuruna wadhuribuna mpaka kuna
Naam. Naam. Naam.
tunasema kwamba Mtume Muhammad alitaliki wanawake karibia wawili.
Sallallahu wawili. Naam, wawili.
Je, mbona tukusikia hizo etape?
Naam. Tulizungumza kwenye darsa lililopita kwamba mtume wetu subhanallah, tulizungumzia kwamba mtu unapotaka kumwacha mkeo kwa mujibu wa sheria kuna misingi na etape ambazo unatakiwa ufuatilie, na tulizitaja hapa kwenye darsa zilizopita kwamba ya kwanza ni lazima umpe mawaidha. Mawaidha ndio nasaha. Hakusikia, hakubadilika, muame kitandani. Tena wewe ndio unahamu. Na tunaposema kuhama kitandani sio kuhama chumba, sababu hadithi ya Mtume inasema la tahjuruha illa fi baiti, usimuhami isipokuwa ndani ya nyumba ile ile. Maana kuna wanaume wengine wanakuwa unasikia anahama chumba kingine. Hapana, mle mle ndani anakuona, teremka ulale chini. Hiyo ni etape ya pili. Etape ya tatu, akusikia, unampiga pigo lisiloumiza. Tulionyesha namna gani ya kupiga, sio ngumi, sio fimbo, sio kileso, ni kama kidogo hivi labda, sawa eh? Hiyo imeshindikana, ndio mnaita sasa wale mnaita washenga, wajumbe. Kikao kinawekwa. Hiyo ndio ya nne. Katika kile kikao ndio kitatoa majibu. Kama kweli mtakuwa mko na nia, hasa wewe mke na mume, mtakuwa na nia ya sulh. Mungu anasema in yurida islahan yuwaffiqillahu bainahum. Kama kweli mna nia ya kutaka sulh, Allah atawapa taufiki, ile tatizo mtalimaliza. Lakini kama kati yenu kuna mwenye amekuja tayari ameshachukua msimamo wake, mimi hata patoke aya na hadithi hata aje nani, sikubali, bila shaka kuna cha mtafikia. Kwa kile kikao ndio kitatoa majibu kwamba awe inabidi waachane. Ikitokea sasa hiyo ni lazima mtaachana kwa misingi ya dini, talaka tatu, na kila talaka iwe na eda yake, hiyo inajulikana. Sasa kijana anauliza anasema, mbona mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwaacha wake wawili, lakini hatujaambiwa kama alifanya hivyo? Ndio swali lake. Alimwacha Hafsa na akamwacha mwingine Ibnatul Jawn. Mtume alimwacha. Kwa nini hawakukaa eda? Kwanza huyu wa pili, Ibnatul Jawn, Mtume alimwacha siku ambayo alikuwa amemuoa, na ndio maana haikuhitaji eda, sababu Mtume alikuwa amemtaka shida kama gisi mume anamtaka shida mke wake. Ule mama Mtume alipomgusa akasema neno nzito sana, akasema a'udhu billahi mink, najilinda kwa Allah kutokana na wewe. Mtume akamwambia laqad a'udhti bi'adhimin ilhaqi bi ahli, umejilinda kwa mtukufu ambaye ni Allah, sasa nenda kwenu. Hapakuwa tena haja akaenda. Na ndiyo Mtume akasema ile hadithi ambayo ni mafunzo alitufunza, man sa'ala billahi fa'atuhu. Kija mtu akakuomba kwa ajili ya Allah, akamwambia kwa ajili ya Allah nipe hiki, kwa ajili ya Allah nisaidie hiki, mpe kwa kumtukuza huyu Allah. Akiwa amekudanganya atakutana na yule Allah aliyomtaja. Waman ista'adha billahi fa'aidhuhu, na yule ambaye atakuja mbele yenu akakwambia kwamba amejilinda na nyinyi kutokana na nani? Na Allah, mkubalieni. Kama kisi na yeye mkubalie, akamwambia siwezi tena kugusa. Huyo akawa ameachika hivyo. Naam. Ama Hafsa alikaa ni eda. Sema tu mara nyingi wanapokuwa wanaeleza mashekhe hawataki kupanua, labda kutokana na darsa linavyokuwa limekwenda. Lakini eda alikaa. Naam. Naam, uliza. Na kama hakuna maswali sio lazima mjinganganize. Kama hakuna tunasali ndio kieneo. Naam. Za sala. Naam. Bila shaka. Naam. Naam.
Naam. Swali la kwanza. Nguzo za sala ni 14. Je, ni lazima mwenye kusali azitekeleze? Ndiyo, ni lazima azitekeleze. Kwa hiyo anauliza kama mtu akitekeleza nusu, kwa maana hakuzitekeleza zote 14, je, sala inaharibika au thawabu ujira unapunguka? Inategemea. Inategemea. Man taraka ruknan amdan batalat salatu, atakayeacha nguzo kwa maksudi, anajua hii ni nguzo, hakusahau na iacha tu, hiyo sala inakuwa ni mkasa kwa maksudi. Ama atakayeacha nasian, na ndoo wengi inatokea, anaiacha kwa kufanya nini? Kwa kusahau, sawa, akakumbushwa, lakini ameshaenda kwenye nguzo inayofuata, hatorudi kwa ile mwisho kule ataleta sijda tusahau. Sio, unanielewa vizuri? Kwa kuwa alifanya nini? Alisahau. Tatu, man tarakaha jahlan, atakayeacha kwa ujinga, yani hajui. Wako watu wanasali lakini hajui kama hii ni nguzo, hii ni suna. Wengi wako hawajui, akajikuta tu ameacha, anajua ni kawaida tu, nitaleta zangu sijda mbili kule mwisho, ndio nimezoea. Na huyo pia yu'dhar, na huyo pia anasameheka na sala yake inakuwa ni sahihi, lakini ujira hauwi ule 100 kwa 100 la. Kwa hiyo nadhani nimeeleweka. Ukiacha kwa makusudi na unajua kama hii ni nini, ni nguzo, kwa makusudi hauna sala. Mfano, umeanza sala, umesoma dua ya ufunguzi wa sala. Tulisema nguzo ya pili ni suratul Fatiha. Wewe kwa makusudi ukasema mimi sisomi alhamdu, ukaanza kusoma sura yote unayotaka, ima Bakara, wanakukumbusha subhanallah, pengine na mwingine anasoma ikra al-Fatiha, unakauka na unajua kabisa kama hii ni nguzo, hauna sala, hauna sala. Lakini ukiacha kwa kusahau, ukawa umeshaenda kwenye nguzo inayofuata, mwisho kule utaleta sijda tusahau. Na kama itakuwa labda ni nguzo ya rakaa, mwisho utaleta ile rakaa kule, alafu ndio ulete sijda tusahau. Sio, umeelewa vizuri? Mfano ni sala hata ya rakaa mbili, rakaa ngapi? Mbili au tatu, ukajikuta wewe umeteremka kusali rakaa ya kwanza, baada ya kutoka huko juu umeteremka mpaka kule, alafu uko pale kwenye subhana rabbil ala, subhana rabbil ala, subhana rabbil ala, kuliko kusema uinuke ukae rabbi ighfir, kuna wakati inatokea umeshakuwa wima kule, Allahu akbar, si wanainuka wengine na wengine si walikuwa wameinuka wakae rabbi ighfir, wanakuona wewe uko wima tayari, ile ni nguzo, ile rakaa ya pili ni rakaa nyingine. Sasa kwa subhanallah hautakiwi, hawezi kurudi hapo, unatakiwa wewe uhisabie mkichwa kwamba hii rakaa ya kwanza imekufa kwa sababu kuna kitu imekosa. Kwa hiyo utasali tena zingine hizi mbili, alafu kwa ile ya pili ndio utaleta sijda tusahau. Kwa hiyo inategemea, na ndio maana tukasema mlango wa sala lazima mtu usome ili kuepuka ile usiachi kwa ujinga au usiachi kwa kusahau. Juu kisahau ni majukumu ya maamuma wa kukumbusha. Naam.
Kwa wale tunaoingiza dini
Naam.
kwenye hizo nguzo 14
Naam.
kuzifunza zote kwa haraka, kusema hawezi kuswali bila kuzijua.
Hapana, atasali. Atasali lakini hatosali peke yake.
Hakuna umuhimu wa kusema labda unaweza kumfunza hizi ni bora kuliko.
Hakuna, hakuna. Hakuna. Sema hivi, akiingia mtu kwenye sala, swali lizuri sana, ili sala yake isiharibiki, iwe ya sunna iwe ya faradhi, ili isiharibiki, unalazimika wewe usali naye karibu. Alafu kabla ya sala unaona kumwambia utizame ninachofanya na wewe ufanye. Sio kajipe majukumu, acha nimfunze hizi nusu ili akisali asali kivyake. La, lazima usali naye. Na hiyo ni moja miongoni mwa hali mbili ambazo dini yetu imeruhusu sala ya sunna ambayo asili yake ni sunna, inasaliwa munfarid, isaliwe jamaa. Ziko sala za sunna ambazo haijuzu kuisali jamaa, mfano kablia. Ushakaona watu wanasali kablia pamoja au baadia, ushakaona wanasali pamoja, haijuzu.
Na muingie mko 10 mkataka kusali tahiyatul masjid, mtapiga na imamu. Haijo, kila mtu anasali kivyake. Lakini pakiwa emo kuna Muislamu mpya, lazima mmoja asali naye. Hapo inajuzu. Ili asifanye nini? Asifanye maajabu. Unaona wanafanya maajabu. Ili asifanye maajabu lazima usali naye. Njia ya pili wakasema inajuzu sala ya sunna kusali hivyo kama itatokea bila kupatana. Mfano umeingia zako kama anavyoingia Khalid, akawa yuko anasali tahiyatul masjid yeye, alafu mwenye amekuja nyuma akafikiria kwamba labda amechelewa magharibi. Kuna wakati inatokea wewe unasali sunna, umsikia mwenzako, usigeuki kumwambia toka mzee, mimi nasali sunna. Utamsalisha jamaa, lakini wewe usizidishi zile raka zako ngapi? Kwa hiyo akiwa ni mpya lazima usali naye, lazima. Usimfuzi hivi ukaacha hivi, la. Na ndio maana dini kamruhusu akasali hata hivyo, hata kama ajua alhamdulillah. Naam.
Kwa nini kuteseka kunakuwepo ikiwa Allah ni mwenye nguvu yote na mwenye
Rudia, usikie vizuri.
Allah ni mwenye nguvu,
Naam. Kwa nini unashaka na hilo? Aha, swali nasemaje?
kuteseka duniani, kuteseka duniani, kuteseka.
Kwa nini tunateseka? Kwa nini tunafanya nini?
Kwa nini kuteseka kunakuwepo duniani?
Kwa nini kuteseka kuna kuwepo duniani? Na Allah ni arhamur rahimin.
Nguvu yote mwenye nguvu.
Allahu akbar. Kwa nini duniani tuteseke? Na Mungu ni muwezo wa kila jambo. Na Mungu anaweza kutuondolea hayo mateso. Lakini kwa nini tuteseke? Kwa sababu starehe haswa Mungu ameiandaa akhera. Starehe ameiandaa akhera. Ama dunia alivyoiandaa Mungu ni darul ibtilai wal imtihan. Mungu ameiandaa kwamba ni nyumba ya majaribio na ndio usulubu alivyoiandaa. Ni nyumba ya majaribio na mtihani. Ama nyumba ya starehe ni ndio maana kule ukijaliwa kule hakuna masuala ya kusali, kwa sababu kusali ni karaha. Au nasema uongo? Hamtakufuru. Kusali ni karaha. Wallahi thumma wallahi, kusali ni karaha, ni kero, isipokuwa kwa wale Mungu amewajalia. Dalili tunaijua, wasta'inu bisabri wassalat wa innaha lakabiratun illa ala alkhashi'in. Man hum alkhashi'un? Alladhina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilayhi raji'un. Mungu anasema nini? Wasta'inu bisabri wassalat, jipangeni sawasawa kunako hayo mambo mawili. La kwanza subira. Umar, subira ni ngumu sana. Wana maneno mangapi? Subira, sabru mkiarabu, maana yake ni herufi tatu, swad, ba na ra. Lakini kuyabeba sio kila mtu anaweza kubeba hiyo silaha. Kila mtu huwa analetaka subira, ameshahamaki, ima umeshasema vibaya, ima umeshanyoosha, lakini subira, inna Allaha. Na ndio maana Mungu akasema, mtume wetu Muhammad kwenye hadithi akasema nini? Innama sabru inda sadamati alula, subira unayoipatia thawabu ni pale mwanzo umeguswa alafu ukajikaza, ndio unapatia thawabu. So umeshahamaki alafu unafanya subira, hiyo ni farsi, haupati kitu. Kwa Mungu akasema jipangeni kunako subira na mjipange kunako sala. Alafu hii sala Mungu akasema wa innaha adhamiruha taudu ila salat, hakika hiyo swala la kabira ni nzito. Wallahi sala ni nzito, utaijua uzito wake itoke azana alfajiri, hakuna umeme, alafu mvua inanyesha, alafu kuna baridi, alafu unahitajika ukoge, alafu hakuna maji ya moto. Na kwa wale wanafunzi wanaelewa zaidi, Mungu anasema ni nzito, ila exception ala alkhashi'in, isipokuwa kwa wale ambao ni khashi'un. Man hum? Allah akafasiri alladhina yadhunnun. Ibn Abbas kwenye tafsiri ya Ibn Kathir Anasema alladhina yadhunnun ay alladhina yuqinun, ni wale ambao wanayaqini annahum mulaqu rabbihim, kwamba watakutana na Mola wao waliowaumba, na cha kwanza atawauliza ni nini? Sala. Hao ndio wanakuwa ni wanyenyekevu, lakini wengine wote kaka, sala ni mtihani, isipokuwa mtume wetu Muhammad. Yeye alisema wazi, akasema wajuilat qurrata ayuni fi sala. Mtume alisema starehe yangu kubwa Mungu alijalia ndani ya sala. Yaani mtume alikuwa akisali ndio anasikia starehe kuliko vyote vya duniani. Na ndio maana hata miguu yake ilikuwa wakati fulani inavimba mpaka inapasuka, ilikuwa anasali virefu, hasikii juu, iko ndani ya nini? Ya starehe. Sisi aje kusalisha hapa asome Bakara alafu kiraa mbaya. Cheni hivyo bwana. Kila mtu anaanza kutazama huko kwenye sala huko. Huko kwenye saa huko. Kila mtu jamaa vipi anatufanyia muraja huko. Kwa hiyo sala ni ngumu. Kwa hiyo dunia ni nyumba ya mitihani na majaribio, ndio gisi Mungu aliipanga. Ndio maana lazima yataenda hivyo. Hauwezi kuwa muhali moja abadan. Kuna wakati mtu anajidanganya kwamba akiwa boss ndio matatizo yataisha. Na Mungu akimpa hiyo mali, la haula wala quwwata, pengine hata usingizi haupati tena. Kwa ndio hivyo. Kule ndio kuna starehe. Mungu ajalie pepo yenu mafikio yetu sote. Naam.
Kuandaa sosi ili kusomea marehemu dua au masomo Qur'ani.
Haijuzu. Haijuzu. Amekufa marehemu, alafu tunaandaa chakula, misosi ili tusome Qur'ani kwa nia kwamba hii thawabu zimwendee, si ndio hivyo nakusudia? Kaka, hazendi. Hazendi. Sadaka sawa. Sadaka imethibiti. Sadaka inakubali. Ama Qur'ani la. Qur'ani ukitaka thawabu jisomee. Hadithi iko wazi, man qaraa harfan min kitabillahi falahu bihi hasana wal hasanatu bi ashri amthaliha. La aqul alif lam mim harfun walakin alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harf. Mtume alisema hivyo. Mtume anasema atakayesoma herufi yoyote ndani ya mushaf, ndani ya Qur'an, anapata thawabu, na kila herufi moja atapata thawabu 10. Huyo msomaji, sio ule unayesoma kwa niaba yake, wewe mwenye kusoma ndio unapata thawabu 10 kila herufi. Mtume akasema tena zile hurufu almuqatta'a, zile herufi zinaanza kwenye baadhi ya sura tunaisoma kama alif lam mim. Mtume akasema sijasema kama unapata thawabu 10, hapana, lakini gisi ni herufi tatu, kila moja 10, alif 10, lam 10 na mim 10, yani 30. Kwa hiyo mkisoma Qur'ani thawabu ni zenu, sio za ule. Za ule hapana. Ndio maana ukitaka kuzikusanya jifanyie ukingali hai. Kinyume na hivyo hutapata. Naam. Ni wewe huyo huyo.
Mimi nataka kuelezea kuhusu hii hadithi inayozungumzia kuhusu kula daku. Eti siku moja Mtume alikuwa anakula daku na sahaba wake, kisha kafikia muda kwenda sali alfajiri.
Ndio.
Alafu yule sahaba akauliza Mtume, ni muda gani ama ni mikidari gani baina ya kula daku na Mtume akamwambia ni aya 50.
Na alfajiri kuchomoza kama kisomo cha aya 50.
Sasa hapo mimi nataka utueleweshe vizuri hizo aya 50.
Kwa leo ni dakika 15. Sawa?
Kesi minutes.
Kenzo. Yaani baina ya mwisho wa kula daku na nini na adhana. Kenzo. Tena nitakuombeni Waislamu. Kuna ule muda wanatuwekeaga kwenye kalenda hawa wazazi wangu, mmoja wa misikiti, kwamba wanaandikaga waktul imsak. Nadhani mnaonaga kwamba inapofikia Ramadhani kalenda zile wanatoaga, wanawekaga kwamba muda wa mwisho kula. Iko hiyo kauli Hii kauli kawaida haina asli katika dini. Haina asli katika dini kwamba adhana inatoka mfano ni saa 10 na dakika hivi, mnazina dakika ngapi? Alfajiri mnazina dakika ngapi? 20 34 mfano. Kisha unakutana wenyewe wanasema, wanaandika kwamba wenye kula daku mwisho ni saa 10 na dakika 25. Yaani kama dakika 10 au 9 kabla. La, hadithi ya Mtume iko wazi. Mtume alikuwa anawaruhusu maswahaba wale Mpaka wasikie adhana ya Bilal, mpaka wasikie adhana ya Ibn Umm al-Maktum. Maana Mtume alikuwa na waadhini wawili. Mwadhini wake wa kwanza alikuwa anaadhini adhana ile ya usiku, ilikuwa ni Bilal ibn Rabah radhiyallahu anhu. Mwadhini wake wa pili alikuwa ni Abdullah ibn Umm al-Maktum, wa kana rajulan ama, na alikuwa ni kipofu. Yeye alikuwa anaadhini ile ya pili alfajiri. Kwa hiyo anaambia Mtume, anaambia ile adhana ya kwanza ya Bilal mkisikia na adhini mwe kuleni, lakini mkisikia adhana ya Ibn Umm al-Maktum simamisheni. Kwa hiyo muda sahihi ni adhana ikitoka. Kwa sababu ya huku kwetu wengi katika waadhini huwa hawako punctual. Unatakiwa wewe kama Muislamu uwe makini kujua muda wa adhana. Kama hivi kisema kwambia saa 10 na dakika 30 na ngapi? Na 4. Kwa hiyo hata ukishindilia mpaka na 32 na 3 hauna problem. Sijui kama nimeeleweka. Hakuna tatizo hata moja. Sawa eh? Alhamdulillah. Kwa sababu hiyo hadithi ya Mtume kwa wale walishaifuata ni kwamba Mtume alinyanyuka na swahaba wakaenda kusali, sio wakaenda kutoa azana, wakaenda kusali. Na Mtume alikuwa desturi yake akiingia msikitini sala inafika na kimio. Naam.
Nilikuwa na swali la kusema kwamba nilikuwa na swali mbili.
Naam, twende mbio maana kuna wengine wanataka kuuliza.
Na swali la kwanza nilikuwa nahitaji kujua ria.
Ria. Naam. Ria maana yake ni kujionyesha. Yaani mtu anafanya ibada kwa malengo ya kutafuta sifa. Yaani watu wakuone, wakusifu. Na hiyo ni moja miongoni mwa aina za shirki ndogo. Kwa nini ikaitwa ni shirki? Kwa sababu mwenye kusifiwa na mwenye haki ya kusifiwa ni nani? Allah peke yake. Kwa hiyo ukatafuta na wewe sifa, ni kwamba umechukua moja miongoni mwa haki za Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu wa khuliqa al-insanu dhaifu. Sifa za nini? Kwa hiyo ria ni kila ibada au chochote unachofanya kwa malengo watu wa kusifu, kutafuta sifa, kujionesha, hiyo ni ria. Na ikiwa ni kama unakifanya kwa malengo watu wakusikie, hiyo inaitwa ni sum'a. Maana kuna vijana wana mambo, wakitoa azana akimaliza na mbele zake ulilisikia, au akisoma Qur'an anambia umeipata hiyo. Hiyo pia ni sum'a, ni kama ria, na yenyewe inabatilisha kile kitendo. Dini imeturuhusu tupodoe sauti kwenye vitu viwili, nishavitaja hapo, katika kusoma Qur'ani na katika kutoa adhana. Ni ruhusa, hadithi ipo. Na ndio maana utaona masauti ya kuremba yako tofauti, kuadhana kwenye Qur'ani, kwenye vingine hapana. Maana kuna wengine akipanda hapa kutoa hutuba, kama hujamuona wewe sikujua kama ndio ule unamjua, anageuza na la juzu. Kwa hiyo ria haijuzu, kwa sababu inaharibisha nini? Kitendo. Naam.
Swali langu liko hapa, mfano kama niko na binti ambazo ni media za Kiislamu toa sadaka alafu ikawekwa mtandaoni, je, ni ria?
Naam. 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 Inategemea na malengo, kwa sababu tuko na hadithi innamal a'mal, inategemea. Mfano, anaweza akasimama ndugu yangu anachangisha hapa msikitini, kuna mgonjwa ambaye anauguza mtoto na nini, anahitaji milioni 1. Kwa hiyo akatueleza, baada ya kutueleza yeye mwenyewe akaanza kujisopa, akatoa labda 20,000 au 10,000 za kwake. Jamani, mimi zangu hizi na mweto wenu. Malengo yake ni nini? Ili kuwahimiza na wengine. Hii haitwi ria. Hii haitwi ria. Kwa sababu hatafuti sifa, yeye anatafuta wengine wafanye nini? Ndio maana sio ria. Na inawezekana wakati mwingine wakakupa labda pesa kajenge msikiti, lakini yule aliyokupa akawa na hofu kwamba usimtapeli, kila hatua anataka umkamatie picha, video, haitwi ria. Lakini kama utafanya kwa lengo la kujionesha sifa, ndio inaitwa ria. Naam. Ndio. Yaani umejiandalia makazi motoni
Sasa mimi nauliza swali,
kwa kusudi, lakini mutaamidan.
wako kutana mtu shehe kushakwambia hii hadithi ni dhaifu, au akwambia hii sio dhaifu.
Naam. Naam.
Sasa kipi
Ndio maana inabidi utizame nani msomi, kwa sababu sio swala la kulala tu na kuamka hii ni dhaifu. Hapana. Huyo atakayekwambia ni dhaifu, unamuuliza udhaifu wake iko wapi?
Inawezekana udhaifu ukawa uko kwenye silsila, kwenye upokezi. Maana nyinyi msikitini tunakwambia an Abi Huraira au Ibn Abbas, wote tunakutajia swahaba, lakini mimi na wewe swahaba hatukumuona. Hapa nyuma yao kuna watu kama 8, 9 mpaka 12 inafikia. Kwa hiyo kwenye elimu ya hadithi huwa wanawasomaga hawa watu. Hawa wapo. Kwa hiyo akikutana hapa tu kuna mmoja ambaye haenezi masharti, au kwa lugha nyingine alitaja amepokea kwa fulani na yeye na fulani hawakuishi zama moja. Hii hadithi inapigwa mkasi. Na inawezekana hiyo hiyo hadithi huyo aliyosema ni sahihi, yeye upokezi wake ni kwa wengine, yaani kunako wengine. Hii iliishia tuseme kwa Abi Huraira, huyu yenye anayo yeye iliishia kwa Abdullah ibn Abbas, kasoma wengine huku wako sawa, hadithi inapita. Ndio maana kwa wewe kama maamuma ni vigumu kuvijua, lakini ukitaka ulupone, yule atakwambia ni dhaifu, unaambia udhaifu wake uko wapi au nani kaidhoofisha. Ni moja kati ya mawili. Akikwambia mfano Albani au Sheikh fulani, tuliza roho, lakini asiwi yeye.
Sababu maelekezo na Ijumaa anasema hii ni dhaifu, mwingine anasema hapana, hii ni sahihi.
Ndio.
Na mtu anafikiria
Ndio nimekuambia kuna hadithi ambazo nakutana fulani alizofisha, mwingine akaja akasema kwamba hapana, sio dhaifu, lakini hadithi ni sahihi. Ngoja nikupe mfano. Tena mashehe wakubwa, tunaposema mashehe sio wa kwetu, ni wale vigogo. Mfano, iko hadithi tumekuwa tunaona wazazi wetu wanatekeleza, ambayo anasema Sheikh Ahmad ibn Hanbal rahmatullah alayhi, anasema kwamba ni hadithi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema idha bakiya nisfu min Sha'ban fala tasumu. Idha bakiya nisfu min Sha'ban fala tasumu. Maneno yako wazi. Mtume anasema mwezi wa Shaaban ukibakia nusu msifungi. Tumekuwa tunaona wazazi wetu somo ya Shaabani wanafunga ni siku 10 na jua lichukua hivi kiwichi. Umenifuata vizuri? Hii hadithi akaja Sheikh Ahmad ibn Hanbal akaichambua akasema hii hadithi ni dhaifu, kwa sababu yeye amejungua kuna zingine hadithi ya Aisha na nini kwamba mtume alikuwa anafunga kana yasumu Shaaban kula. Mtume alikuwa anafunga siku nyingi ndani ya mwezi wa Shaaban. Kwa hiyo hawezi kuamrisha kitu na akaenda kinyume chake. Akaja akasema ni dhaifu. Nani kaidhoofisha? Ahmad ibn Hanbal. Miaka imekwenda, kaja kwenye zama za Sheikh Nasruddin Al-Albani rahmatullah alayhi, akaja akaipekua na yeye sawa na elimu Mungu alimpa. Albani akaipekua vizuri, akaja akagundua kama ile hadithi ni sahihi. Akasema na yeye katika kitabu chake Silsilatul Ahadith As-Sahih, hii hadithi ni sahihi, lakini tafsiri yake sio ile ambayo tumezoea ndani ya hadithi kwamba Shaabani ni siku 10 na ngapi? Akasema tafsiri yake idha bakiya nisfu min Shaaban fala tasumu liman lam yabtadi usiyam, ikibakia nusu ya mwezi wa Shaabani asifungi yoyote ambaye alikuwa hajaanza kufunga Shaabani. Yaani usianze tarehe 16 au 17. Kama ulikuwa hujaingia mzee haumo. Sio kama umenielewa vizuri. Ndio maana huwa tunapenda kuambia vijana kwamba fungeni kwanza huku chini. Hata ikiwa siku moja au mbili kwanza uingie. Alafu ukitaka kula ile mahotpot yako kula, ukivuka kule kafunge. Kwa hiyo huyu kaizofisha, ni shehe mkubwa. Na huyu kaja kafanya nini? Kaisahihisha, ni shehe. Ndio ananiuliza sasa, tuchukue ya nani? Tunachukua ya Albani. Kwa nini? Kwa sababu nyingi. Lakini Albani kaja baada ya nani? Ya Ahmad. Ndio maana tunachukua ya huyu. Ndio inakwenda hivyo elimu. Naam. Sema, uliza tu wape wengine.
Kwamba Mtume alikuwa akidumu kwa kunuti,
Aki inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
sababu na wenyewe
Wakupe dalili, wasikupi maneno, wakupe hadithi ambayo sahaba anasema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yakunutu daima. Sio mwelezo, hadithi. Hayo maneno kila msomi wa dini anajua kama huyo ni msimamo wa Imamu Shafi'i.
Kila aliyosoma dini anajua kama Imam Shafi ndio msimamo wake. Imam sio sahaba, sio mtume. Kwa hiyo wao wakishagamisha kwa mtume wakupe nini? Hadithi, hapana kauli. Hana dalili. Yeye alisema akaonyesha kwamba kwa sababu binadamu kama binadamu shida haziishi. Umenielewa eh? Kuna ile tunahitaji kila, sio vibaya kukaa tunaomba kunuti. Lakini wenzake wakamuonyesha hapana, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yakunut inda nawazi. Desturi ya mtume alikuwa anafanya kunuti pakiwa pako sababu fulani, mvua imekatika, kuna vita, kuna hivi. Kwa hiyo tubaki kwa ile ile sababu. Na ndio maana tunafuata ya mtume. Naam.
Sheikh, mtu anakuja
Kama nitaikumbuka, ndio unanikumbusha.
Pia tunasali mpaka
Naam.
tunasali
Naam.
sijui ngumi
Naam. Nikasema hapana, sijasema hivyo. Mimi nilionesha hapo. Au sikuonesha jamani? Ah, ndio maana. Naam. Tulionesha unapokuwa unasali mtu anapita mbele, mfano Mtume anasema mziwie. Kumziwia sio kumdaka kwenye kanzu, ni wewe unazuia njia. Unapokuwa umezuia njia, kuna wakati analazimisha, ana force. Ndio Mtume anasema akilazimisha imeeleweka, sio upige ngumi kaka, itakuwa sio sala tena hiyo. Naam.
mimi nagusa mwangu mtu anasali na tawadhi, mimi nazuia anaforce, mimi nashika, naweza kushika narudisha anaforce, naona ananifunga, mimi nafunga, naona atapita tu, mimi nafunga, kashima ngumi,
Unaona? Sawa. Naam. Jisikie huru.
kashima ngumi, anakimbia. Je, mimi sali swala?
Wallahi, kwanza msikitini sio uwanja wa ngumi. Hilo nadhani inaeleweka. Wa anna almasajida lillah. Misikiti ni nyumba zake Mungu. Kisha tia sheria, fala tad'u ma Allahi ahad. Ndio maana usipigi ngumi. Usipigi ngumi. Umemsukuma, karudia, umemweza, alhamdulillah. Kakushinda yeye kapita, mwache aende. Wewe endelea na sala yako. Yeye atapata ile ya ingekuwa kheri asimame 40, atakutana na Mola wake. Lakini usipigane. Ili usileti marefu. Unaweza kupigana ukapigwa kaka. Ndio maana usipigane. Naam, la pili.
Kwanza niseme je, inajuzu kusimamia namna yake kutawazia, sababu kama sidhani
Yaani uko unatawaza alafu unazungumza.
sauti nasema.
Lakini uko unatawaza. Kwanza haipendezi. Haipendezi kwa Muislamu. Kwa sababu pale ni ibada pia mnakuwa mnaitekeleza. Haipendezi ingawa sio haramu. Haipendezi. Naam, wa mwisho nani? Wewe ndio ulianza huko. Haya. Wewe uliza tu, sio tatizo.
Swali nataka kuuliza swali tatu.
Astaghfirullah. Muda unakwisha.
Swali la tatu ni kuhusu haya makundi tunamaliza kusoma kama hivyo mjini. Sasa mtu akijikuta na hizi sifa ambazo hizi tumetaja hapa, anatoka kwenye Uislamu au inakuwaje?
Naam. Naam. Inategemea. Inategemea kama alikuwa hajui, wama kunna muadhibina hata nabatha rasul. Hapo amesameheka. Lakini kisha jua sasa akaendelea na hiyo tabia, yuko nje. Sawa na ile hadithi, Uislamu utajigawa makundi 70 na ngapi? Yatapona mangapi? Kumbe ameenda mwale kule. Kisha la pili,
Lakini nitaka kuuliza kuhusu hili swala la kupiga radi. Tunasikia mashehe eti anamradi shehe mwenzake.
ipi hukumu yake?
Hapana hukumu, kwa sababu kuna audio nimesikia siku zinapita, mtu alikuwa na ni shehe, lakini alikuwa na mradi daktari.
La hawla.
Mi nadhani kwa ule daktari atakuwa anamshinda elimu.
Hapana. Ingawa sijavisikia, lakini kwenye masala haipimwi kwa elimu ya mtu. Masala inapimwa kwa usahihi wa hiyo masala. Anaweza kuwa ni daktari lakini yeye akawa kidogo hiyo masala kaikosea, au kinyume chake. Inaweza kuwa ni daktari kapatia alafu mwingine ndo kafanya nini? Kakosea. Isipokuwa nasaha ambazo napenda kuwapa vijana wangu, wasijihimize sana kwenye masala ya rudud.
Kwa sababu ina madhara. Madhara ya rudud, ukiwa na tabia ya rad, utajishughulisha sana na nafsi za wenzako kuliko ya kwako. Yaani wewe utakaa sana unatafuta fulani kakosea wapi ili ufanye nini? Ubrad. Kuliko kulinda nini? Nafsi yako. Wakati kwa Mungu hautaulizwa ya wengine, utaulizwa ya kwako. Ndio maana ungekuwa na akili hayo waachane nayo. Isipokuwa lile litadhihirika. Ikidhihirika ili ni kosa, kakosea, unamkosoa lakini kwa uslubu ule ambao dini ilipanga. Mfano ni kiongozi amekosea, dini inakataza kumkosoa wazi. Sheria ya dini inasema taakhudhu biyadi. Kama ni kiongozi ndio unamchukua kwa mkono kiongozi, yani kwa mkono, kwa lugha nyingine ndio unaomba audience. Mheshimiwa, mimi nataka tuongee. Akikupa mko hawa ndio unamnasihi. Akisikia alhamdulillah. Hakusikia umemaliza wajibu wako. Lakini usendi kwenye reseaux sociaux, kwenye nini na la yajuz, sio dini. Katika msimamo wa Sunna wal Jamaa hakuna chuki. Juu unakuwa unaleta manake ni faudha. Ni kama unaleta fujo ili watu wafanye nini? Wasimtii, haijuzu. Kwa hiyo kama imeonekana fanye, haikuonekana kosa, sio kazi yako ya kuchunguza, kutafuta watu kwa, sio kazi yako. Na ndio maana kuna siku watapigwa. Ya, kuna siku tena kumradi mtu anakutiga barabarani na kukanyaga vichwa. So la yajuzu asla. Hakuna hadithi hata moja kwamba Mtume aliwaambia watu Madina, katafuteni wasiosali mwalete, katafuteni walevi mwalete. Lakini mwenyewe alikuwa akimkamata au amejileta. Sheria ilikuwa inafuata mkondo wake. La tatu.
La tatu nilitaka kuuliza hapo kuhusu swala la bid'a.
Naam.
Hapa kwenye swala la bid'a, mimi sawa na gisi naona mashehe wengi wanakazia sana kuipiga bid'a kuliko hata dhambi.
Kuliko hata dhambi. Naam.
Nilimuuliza mmoja baadhi ya mashehe akaniambia kuwa bid'a, shaitani anapenda bid'a kuliko, kama niambia shaitani anapenda bid'a kuliko hata dhambi.
Kuliko kabair. Naam.
Sasa hivi bid'a inaweza kumpelekea mtu akawa kafiri?
Bien sûr. Bida ni mbaya. Bida ni mbaya kuliko dhambi yoyote kubwa unayojua. Kila dhambi unayojua kubwa, shirki, uchawi, kuua, kuzini, sawa, kuanga, ni dhambi kubwa. Bida inazishinda. Kwa nini? Kwa sababu mubtadi, mtu wa bida huwa anatekeleza bida imani yake kwamba yuko anatekeleza ibada. Na ndio maana mara nyingi mtu wa bida hoja anatubu. Kwa sababu yeye mwakili yake anajua ndio ibada. Mara nyingi hoja anatubu. Tofauti ya mlevi, tofauti ya mzinifu. Anafanya makosa lakini anakiri kama ni nini? Kosa. Na ndio maana shaitani anampenda sana mtu wa bida. John anaona huyu nishamaliza. Shaitani hachoki huko. Unajikuta huko mwa hizo unajua muibada mbele ya Mungu unakutana haumo. Unaenda jikoni. Kwa kullu bidatin dhalala. Na ndio maana mashehe wengi wanaipiga sana vita. Hapo hawajakosea.
Sasa shekhe akishakuwa na bid'a moja, maanake haupaswi kumsikiliza mambo yake yote.
Inategemea kwa sababu bida ziko aina. Kuna bida unakutana ni bid'atun mukaffara. Yaani bida ambayo inamtoa ndani ya dini. Mfano kama ni sheikh, ni alim, lakini bida yake ni ya kutufu kwenye kaburi. Shughuli zake anafanya sana na makaburi ndio yake. Wapo. Kila anataka kufanya kitu hivyo. Masuala ya makaburi, labda Qur'ani, unasikia anaandika baadhi za aya anatupia chooni kama kudhalisha Qur'ani vile. Hiyo ni bida ambayo inamkufurisha. Unanifuata vizuri? Na kuna wengine tunaita bid'atul mufassaqa. Yaani ni bida lakini haimfikishi kwenye ukafiri. Ila inampeleka nje ya nini ya sheria, na ndo nyingi. Ndio za maulidi na zingine na zingine. Hiyo hautamtoa ndani ya dini. Bado ni Muislamu lakini asu. Ndio maana inabidi unafanya nini? Unamnasihi.
Akiwa na moja anapaswa kusikiliza.
Inategemea kama wapo wenye hawana, nenda kwa wale wenye hawana. Sasa hakuna kabisa. Hakuna kabisa. Kama vile umeingia ulimwengu mzima, nchi nzima, watu wote ni vipofu. Isipokuwa kuna umoja ndio yuko. Nani awe rais? Ndio hivyo. Naam, uliza. Uliza kijana umalize tusali.
Mimi nilikuwa naulizia
Wamefanyaje? Na asante sana. Uko na mke? Mashaallah tabarak. Kijana anauliza swali zuri sana. Wanandoa kujifunika shuka moja ni sunna au ni mazoea? Kaka, ni sunna. Hunna libasun lakum wa antum libasun lahun. Na ndio maana utaona shuka inakuwa ni moja lakini foronya ni ngapi? Ndio maana nimekuuliza una mke? Wewe huwezi kujua hujaoa. Kwa sababu mko wawili, kila mtu atalalia mto, unakuwa na foronya. Lakini shuka ni. Kwa hiyo ni sunna. Na ni vizuri mtumie sunna ya kuwa mnakoga na wake zenu. Mtume alikuwa anakoga na Aisha radhiyallahu anha. Alikuwa anakoga na wake zake Mtume. Tena Aisha anasema ilikuwa ikifikia yale maji ya mwisho mndo tunayagombania. Kila mtu yangu. Hii ndio romantic. Si kuna dushe ile ile ya kuchangia ile kule mnaenda wote. Sawa jamani, ni sunna. Mtume alikuwa anakula na Aisha. Aisha anazungumza anasema wakati fulani tuko tunakula naye nyama, nachukua nyama nakata narudisha, namuona Mtume anachukua ile nyama na anaigeuza geuza. Namuuliza Mtume, ya Rasulullah, nini? Eti natafuta penyewe umekata na meno. Inaeleweka hii lugha eh? Aisha anambia tena kuonesha, namuonyesha ndoa hapa meno yako hapa. Na yeye anachukua anatia pale pale pale. Inajuzu kumtoa. Ni mwenzako. Ni mwenzako. Na sunna ukiweza akifa mbele yako mkoshe wewe. Sawa jamani, ni sunna. Fatima binti Muhammad zaujat Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, alipofishwa Ali ndo alimkosha mke wake. Na Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu alipokufa mke wake ndo alimkosha. Safi, hakuna masuala ya kulipa 20,000 mwiteni mzee fulani, hakuna. Hajui kukosha kisuna. Maana wengine wanasema sijui kukosha maiti, mkoshe kawaida, kikubwa akoge tu, inakuwa ni bora. Maana kuna maiti zingine zina aibu. Sawa jamani. Na haijuzu kumfanyia maiti kile ambacho alikuwa hapendi yuko hai. Haijuzu. Haijuzu kumfanyia maiti kile ambacho alikuwa hapendi yuko hai. Mfano, kuna watu mwa hii dunia hata pawe baridi aje hakogi maji ya moto. Sio kwa kuwa amekufa ndio mkamkoshe ya moto. Mkosheni yale ya baridi. Na kuna wengine ni kinyume, na pawe jua laje hakogi maji ya baridi. Akifa mkosheni yale ya moto. Na ndio hikma kwa nini maiti zetu mkuzikosha tunazifunika. Kwa sababu kila binadamu alipokuwa hai hapendi aonwe sehemu zake. Sio kwa kuwa amekufa useme mtu asikie haya. Usimfanyii kile ambacho hapendi kufanyiwa iko hai. Kwa hiyo ni sunna. Zoeni kukoga na wake zenu mdushe. Zoeni kuchangia chakula na wake zenu, unamlisha. Mtume anasema hata luqmata allati tadha fi fihi imraati tujaru alayhi. Hata tonge la chakula unalomlisha mke wako au yeye anakulisha mme wake, mnalipatia thawabu. Sio mwanzo mpaka mwisho mnakula na mke wako, haujanyanyua hata kijiko umweke mkini. Alafu wake na mzungu anavifanya, unasema hawa ni wazungu. Kayafanya Mtume. Unamlisha, anakulisha, wakati mwingine leta nikukatie, unamkatia. Zoeni wakati mwingine wake zenu kuwanyanyua. Naam. Unamkuta mtu amekaa na mke wake miaka mpaka wanazeeka, hajawahi kumbeba. Wallahi. Kijana anauliza, anasema ni kibonge kufanya nini? Inawezekana ndio. Kuna wanawake wengine wamejaliwa, basi atakunyanyua yeye. Tatizo liko wapi? Kikubwa tu iwe ni katika mapenzi. Sawa jamani. Hadithi inajulikana, rakhasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, amerahisisha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alkadhibu fi thalathi, uongo mtume karahisisha kwenye vitu vitatu. Sio kwamba kajuzisha, tofautisha lugha. Alkadhibu haraman walau kana mizaa, uongo ni haramu hata kama unatania.
Lakini Mtume karahisisha, yani kuna nyakati inajuzu kwenye vitu vingapi? Vitatu. Ya kwanza, alkadhibu ala zauja min ajli almahabba, mke kumdanganya mume au mume kumdanganya mke kwa lengo la kuongeza mapenzi. Mfano umekaa tu, mke wako anapita afu unamtizama, alafu akuangalia unacheka, anakuuliza unacheka nini wewe? Naambia alhamdulillah, kwa kweli najua kuchagua. Unajua mama fulani wewe ni chombo kuliko wanawake wote duniani. Anavimba na kumbe mzee hapa. Inajuzu. Unajua kupika kuliko wengine wote. Ndio maana sitaki kula hotelini, chakula chako hapana mchezo. Wakati anajua vizuri na anajua vizuri, ziko hoteli ambazo ukienda kula utataka ule kila siku. Kwa ajili ya mapenzi inajuzu. Ya pili, alkadhibu fi islahi baina nnas, uongo unaotumia katika kuwapatanisha watu. Mandela aliutumia sana ili Warundi wapatane, alhamdulillah wakapatana, inajuzu. Kisha na ya tatu, alharbu khud'a, uongo unaotumika vitani. Vita kama zote na za leo, uongo ni mwingi sana. Hakuna wanajeshi wanaambiwa ukweli kuhusu kundi la pili, haiwezekani, hawatapigana, haiwezekani. Eti tunaenda kupigana na jamaa wako na blende na mavyo na bunduki zaidi za kwetu, mtaenda nyinyi? Lakini wao mnaambiwa kwamba hawana kitu, ni kakundi kadogo, na mkifika wazee doa haya, njia tena kukimbia hakuna, inabidi mpambane. Kwa hivyo uongo vitani unakubali. Ama kwenye vingine ni haram, la yajuzu. Uongo unabaki kuwa ni haram. Kwa hiyo zoeni kutembea na wake zenu. Siku moja moja naambia watoto tutoke. Na inapendeza mnapokuwa mmetembea kwa mguu, ni bora zaidi. Sio lazima muende mbali. Lakini ni vizuri mara moja moja hivi. Kama ni marsha tupige marsha yote. Kwa vizuri. Maana nyumba tena ndio tumeshakuwa na nyumba ndogo, hakuna marsha ya uwani. Tokeni barabarani. Leo nitakushirikiza sokoni kuemea, alafu wewe unamshikia kapo. Sunna. Mtume Muhammad alikuwa wakati akishinda kwake Mtume, Aisha anasema ulikuwa ukimkuta Mtume yuko kwake, ni mmoja miongoni mwa watu wa nyumbani, anawasaidia kazi za uani, mpaka wakati mwingine kunyanyua maji, kwa wakati mwingine kuwawashia moto. Tena zama zile moto sio mchezo, mpaka uwake. Lakini sisi tumekaa, unataka kila kitu utengewe, mpaka hata akiumwa mke wako hujui kupika chai. Kwa mtihani. Allah tulindie dini yetu. Muda umekwisha. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma zidna ilma dini ya rabbal alamin warzuqna fahmahu. اللهم احفظنا بالإسلام قائمين، واحفظنا بالإسلام قاعدين، واحفظنا بالإسلام راقدين، ولا تشمت بنا الأعداء ولا الحاسدين. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة، يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. ونسألك اللهم درجات العلى من الجنة، ونعوذ بك من النار برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم، والحمد لله رب العالمين.